Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So tunaangalia kuhusiana na reward ya watakatifu. Ujumbe ni wa watakatifu, wale ambao wameokolewa tayari, alafu amri za Mungu zimeandikwa katika mioyo yao. Hii si ya mtu ambaye hajaokolewa. Licha ya kuwa mtu ambaye hajaokolewa inaweza kumsaidia kumvuta kwa wema wa Mungu, lakini ujumbe strictly kabisa ni ya wale ambao tayari wameokoka, alafu Mungu ametoa dhambi zao kwa mioyo yao, ametoa uovu wao katika matendo yao yote, amechukua mind ya Kristo ameweka, amechukua heart ya Kristo ameweka, amechukua the spirit of Christ ameweka, akachukua kidole chake akaandika amri zake katika moyo wa huyo mtu. So ujumbe ni wa strictly ni wa watakatifu. Kama hayo yamefanyika, uko na amri katika moyo wako, Mungu ameandika, then Mungu anataka akutie moyo, akuonyeshe sasa reward ya kuweka amri zake, yani reward ya kuweka amri zake ni gani? Na kwanza kabisa hata tuangalie Kutoka 20, Kutoka 20. Unaweza kusoma Sam Biblia yako ikiwa sawa, Morris pia.
Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Ya, unaweza soma kwanza
Kutoka 20 kuanzia kwanza. Ndipo Mungu akasema maneno haya yote.
mpaka hapa. Ndipo Mungu akasema maneno haya yote. So kuna kitu ambacho tunafaa tuangalie. Yafaa niangalie amri, uthamani wake. Ni Mungu ameandika katika moyo wako. Ni nini Mungu ameandika katika moyo wako? Ni nini Mungu ameandika katika moyo wangu? Kumbe ni Mungu akasema. Ukiangalia mstari wa 3, uweza soma wa 3 tafadhali.
Mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hii ni sauti ya Mungu. Mungu akasema, Kutoka 20 mstari wa kwanza. Mungu akasema, mstari wa 3, Mungu akasema usiwe na miungu mengine ila yeye. Tafadhali hapa tuwe makini. Uko na kitu ambacho Mungu anataka uone kwa amri ile ambayo mimi sijawahi kuona. Huenda naamini wewe pia hujawahi kuona. Mungu anataka uone kwamba amri ambayo ameandika katika moyo wako na moyo wangu ni sauti yake. Ni sauti yake. Na sauti ya Mungu ni neno. Si ndio? Sauti ya Mungu ni neno. Na neno ni Yesu Kristo. Sasa sauti ya Mungu ni Yesu Kristo. Na kwa sababu sauti ya Mungu ni neno, na sauti ya Mungu ni amri yake, na sauti ya Mungu ni Kristo, na sauti ya Mungu ni amri ambayo pia ni Kristo. Sasa amri ya Mungu ni neno la Mungu, of which neno la Mungu ni Yesu Kristo. So amri, sauti ya Mungu ni neno lake, na neno ni Yesu, na sauti yake ni amri. Mungu akasema, so ni amri, na hiyo amri ya Mungu ni Yesu Kristo. Mungu akasema, ni neno Mungu amesema. Hili neno ni Yesu Kristo. Hili neno ndiyo amri. Usiibe. Neno la nani? La Mungu. Hiyo neno ni Yesu Kristo. So, sauti ya Mungu ni amri ya Mungu, ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Yesu ni amri ya Mungu. Yesu ni amri ya Mungu. So hizi amri hapana niziangalie kivingine. Nikiangalia usiwe na miungu mingine, nione hii, huyu ni Yesu Kristo. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Amri ya Mungu ni Yesu Kristo. So nisichukulie mzaa, kwa sababu kama sitaenenda katika hizi amri kwa ukamilifu, basi itakuwa sienendi na Kristo na sitakuwa na uhusiano na Yesu Kristo, kwa sababu hauna uhusiano na amri za Mungu, hauna uhusiano na neno la Mungu, hauna uhusiano na Yesu Kristo. Maanake Yesu Kristo ni amri ya Mungu. Ndio maana watu wengi wanapotea leo, kwa sababu wanaona wanaweza kuwa na uhusiano na Yesu Kristo na wasiwe na uhusiano na amri. Hawaelewi kwamba Mungu ndo alinena. Ni neno la Mungu kwamba usizini ni neno, na neno ni Kristo, na hilo neno ndio amri, na Yesu ndio amri ya Mungu.
Hatutaenda kwa undani hayo, Mungu akipenda tutaangalia, lakini uzito wa hiyo niangalie hivyo. So mstari wa 3 ni usiwe na miungu mingine. Mstari wa 4 tafadhali.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga katika umbo la kitu chochote kilichoko juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
Ya nisifanye sanamu, usifanye sanamu. Mstari wa 5.
Usivisujudie au kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ya hizo ni amri moja, usifanye sanamu na usiinamie ni amri moja. Mstari wa 7
Mstari wa 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
mpaka hapo, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Mstari wa 10 na samani, mstari wa 8
Mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
ya mpaka hapo. Hizi ni 4 za kwanza. So yafaa uelewe kwamba hizi 4 za kwanza ni sauti ya Mungu. Huyu ni Kristo. Huyu ni Kristo. Neno la Mungu ni Kristo. Kristo ni amri ya Mungu. So yafaa nijue ni Yesu ananiambia. Nikivunja hii nimevunja Kristo, nimevunja amri ya Mungu, nimevunja neno la Mungu, na sina uhusiano na Mungu, na hakuna thawabu utaipata. Amri ni nzito kiasi hivyo. Waweza soma 12.
Mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako.
Waheshimu wazazi wako. Yafaa niangalie hivi. Nisipoheshimu wazazi wangu ni sauti ya Mungu imeongea. Mzazi anaweza kuwa mume wako, mzazi anaweza kuwa yule amekuzaa, mzazi anaweza kuwa mtu amekuzidi umri, aidha katika shule, aidha katika ministry, wachungaji, mwalimu ambaye Mungu amemweka mbele yako, dereva ambaye amekuwa mbele yako akupeleke sehemu ambayo unafaa ufike. Mungu anakuambia heshimu mamlaka iliyo juu yako, rais aliyekuwa juu yako na Mungu. Iwe ni Sauli mbaya, iwe ni Daudi mzuri, Mungu ndo amemweka hapo. Lazima niangalie haya yote. Lazima uangalie haya yote. Manake nikivunja tu nijue nimevunja Yesu Kristo. Na nione consequences za kumvunja Yesu Kristo. Na nione sina uhusiano na Mungu kabisa, kwa sababu kama unavunja Yesu Kristo hauna uhusiano na Mungu. Na ukivunja amri hauna uhusiano na Mungu. Kama uheshimu wazazi hauna uhusiano na Mungu. Waweza soma 13.
Usiue,
Ili ni neno la Mungu, usiue. Ni neno la Mungu, aidha katika masturbation, aidha katika utoaji wa mimba. So nikichukulia rahisi mambo haya, nimechukulia rahisi Yesu Kristo, na nimechukulia rahisi amri ya Mungu, na nimechukulia rahisi sauti ya Mungu kutoka mbinguni. Kama kuna kitu ambacho maisha yako inafaa uweke chini na yangu, ni sauti ya Bwana, na ni hizi amri zake. Ni sauti ya Bwana. Weza angalia next.
usizini,
Mungu ndo amesema usizini. So hakuna kutafuta sababu yoyote ile ya kupatia nafasi mlango huu. Next tafadhali.
usiibe,
Mungu ndo amesema nisiibe. Ni Mungu amesema, sauti yake ambaye ni Kristo, sauti yake ambaye ni amri yake. So nikitafuta uhusiano na Yesu, nikiwa mtakatifu kama na uhusiano na Yesu Kristo, inafaa usisusie hizi amri. Ujue uhusiano wako na Yesu Kristo ni uhusiano wako na hii amri za Mungu. Ikiwa nasusia amri, sina uhusiano na Yesu Kristo. Nikiwa niko na uhusiano na Yesu Kristo, niko na uhusiano na amri za Mungu, maanake ni neno la Mungu ambaye ni Kristo. Next.
usitoe ushuhuda wa uongo dhidi ya jirani yako.
Usitoe ushuhuda wa uongo. Nisiwe mbio kusema ni fulani, ni fulani, mimi najua ni fulani, kama una uhakika, kwa sababu itakuwa unavunja uhusiano wako na amri za Mungu na unavunja uhusiano wako na Yesu Kristo. Hauwezi vunja amri za Mungu alafu useme niko na uhusiano na Yesu Kristo. Haiwezekani. Kuna kitu ambacho mimi na wewe hatujaelewa.
Amen.
Haiwezekani. Ndio maana unaona Mungu ana connect amri zake hivi na Yesu Kristo hivi. Ili nisiseme niko chini ya neema lakini siko chini ya amri. Niko na uhusiano na Yesu Kristo lakini usiniambie nisizini. Eti naweza kuzini, naweza kuishi venye nataka, ama naweza kuishi tu maisha ya anasa na mimi niko kanisani naendelea na ushirika na Mungu, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Hakuna neema. Kama una uhusiano na amri za Mungu, hauna uhusiano na Yesu Kristo.
Mungu ameziweka hivyo. Manake ni Mungu alinena. Yohana 1 mstari wa kwanza hatutasoma. Yesu ni neno. Kulikuwa na Mungu, Mungu alikuwa na pamoja na neno, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Neno likavaa mwili akaja hapa duniani. Neno ni Yesu Kristo. So huwezi kuzitoanisha eti amri uweke kando na Yesu uweke kando. Haiwezekani. Lazima ziende pamoja. Nijue amri ni sauti ya Mungu, amri ni Yesu Kristo, amri ni Yesu Kristo ambaye pia yeye ndio mwanzo na tena yeye ndio mwisho na tena yeye ndio wokovu. Hatuwezi kutoanisha amri pia na wokovu. Zote ni mtu mmoja. Hii ni sauti ya Mungu. Hii ndio ni kitu ambacho ni precious. Daudi alikuwa anasema, tutaangalia, anasema ni precious kama zaidi ya gold. Hatuwezi elewa kama hatujaelewa amri. Daudi alipokea vipi amri kiasi ya kwamba akahisi preciousness yake, akasema akiwekewa dhahabu safi hapa na ikiwe amri za Mungu hapa, anasema hizi amri za Mungu ndo nitazichukua. Aliona precious ni kwa sababu alipewa understanding, alipewa the renewal of mind, alipewa a revelation of amri za Mungu ni nini. Akasema ni zaidi ya uhai wake. Lakini nikisoma sitaelewa, maana sijaelewa amri, sijaona uthamani wake. Wapendwa, kama kuna kitu unafaa uweke chini maishani mwako, niweke maisha yako chini, sauti ya Mungu ikutawale katika hizi amri. Sisemi mwanadamu akutawale, sisemi mchungaji akutawale. No. Nasema hizi amri ambazo zimeandikwa kwa Biblia zako, ambazo Mungu anakufunulia, hiyo ndio inafaa uweke maisha yako chini zikuongoze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya hili shirika laongozwa na amri. Tuko chini ya amri za Mungu. Tunaweza soma mstari wa mwisho wa 17.
Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake au punda wake, wala chochote kile alicho nacho jirani yako.
Na Mungu anasema usitamani. Neno Mungu akasema usitamani. Mungu anasema vyote katika Yohana, vyote viliumbwa kupitia nani? Yesu Kristo. Na Mungu alikuwa anasema kuwe na nuru, kuwe na mgawanyiko wa maji, kuwe na maji ya juu na maji ya chini. Na ulimwengu uliumbwa kupitia neno, na kila kitu ambacho kiliumbwa kiliumbwa kupitia Yesu Kristo. Manake Yesu ni neno. Na hizi ndio amri tunazisoma hapa, neno la Mungu. Mungu anasema usitamani. Usitamani. Ukiangalia 22, hiyo hiyo bado Kutoka 22.
Kutoka 20:22. Kisha Bwana akamwambia Musa, waambie Waisraeli hivi, nimejionea mwenyewe kwamba nimesema nanyi kutoka mbinguni. Mmejionea, waambie Waisraeli hivi, mmejionea wenyewe kwamba nimesema nanyi kutoka mbinguni.
Yeah. Mungu anasema Musa, waambie Waisraeli, mumeona kwamba nimesema. So ni Mungu amesema. Vile Mungu alisema katika Mwanzo kuwe na nuru. Nuru ikawa. Na katika Yohana 1 ukiendelea kusoma mpaka ukishuka tunayo mpaka 14, utaona kila kitu kiliumbwa kupitia neno, na neno ni Yesu Kristo. Vile Mungu anasema nimenena, nimenena usizini, nimenena usiibe, nimenena. Venye Mungu alinena, alinena, alinena. Venye amenena hivyo hivyo ni vile vile alivyonena katika Mwanzo. Hii ni sauti ya Mungu. So yafaa niangalie amri venye Mungu anaziangalia kwa neno lake. Amri ni sauti ya Mungu. Nione voice of God katika amri. Nimuone Yesu katika amri. Nimuone Mungu katika amri, kwa sababu neno ni Mungu na hilo neno ndio Mungu amesema. So Mungu akisema usizini, hilo neno lake ni Mungu. So nikizini ni sawa na naenda against neno la Mungu, na naenda against Mungu, naenda against Yesu Kristo. Usiibe limetoka kwa kinywa cha nani? Cha Mungu. Neno ni Mungu. So nikiiba nimeenda against neno la Mungu na nimeenda against Mungu, na nitasurvive vipi katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu?
Kwa sababu nimemdhihaki Mungu. So nikienda kinyume, ukienda kinyume na amri za Mungu, mwisho wake ni jehanamu. Hakuna mahali Mungu atakupokea. Hii ndio kwanza riwada ya wale ambao hawaeki amri za Mungu. Mungu amekufunulia amri sasa. Na kabla tuangalie reward, Mungu ametuonesha consequences za wale ambao hawaweki neno lake. Usizini, nani ameniambia? Ni Mungu. Neno la nani hili? Mungu. Na huyu ni nani? Mungu. So nikizini nimeenda against nani? God himself. Na waweza ona venye kumekuwa na wepesi katika madhehebu, wepesi sana. Na ni kazi ya shetani. Mungu anasema my people are perishing for they lack knowledge. Knowledge. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna kitu precious ambayo inakuingiza katika ufalme yule aliokoka na amri zimeandikwa katika vibao vyake kama amri. Kama amri. So acha tuangalie, tumeona ni sauti ya Mungu kutoka mbinguni. Acha tuangalie consequences ya kutotii hiyo sauti, madhara ya kutotii amri za Mungu, madhara. Tuangalie Ufunuo 21 kabla tuangalie reward. Ufunuo 21 mstari wa 8, madhara ya watu ambao wanavunja amri ya Mungu.
Ufunuo 21 mstari wa 8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Ya Mungu ametaja orodha ya watu, ametaja orodha ya watu. Weza anza ya kwanza,
Lakini waoga,
waoga. Next.
wasioamini,
Wasioamini ni wale hawajaamini Kristo ama wanaishi tu maisha machafu. Next. Tutaona tu kuna amri za Mungu hapa.
wachafu,
Wachafu ni watu wanaishi katika maisha machafu.
wauaji
Wauaji ni wale wale Mungu amesema usiue. Amri ya Mungu iko katika Exodus, ndio? Amri ya Mungu iko katika Exodus ya 6, usiue, sawa sawa.
na wazinzi,
Wazinzi ni wale wale, usizini, amri ya 7, usizini, amri ya 7.
wachawi,
Wachawi, endelea.
waabudu sanamu.
Waabudu sanamu, amri ya kwanza na ya pili. Waona hiyo? Amri ya kwanza na ya pili, usiabudu sanamu. Hizo zingine zimetajwa, imegusa amri ya 6, imegusa amri ya 7. So Mungu anagusa amri. So hao ambao wako hapo katika ziwa la moto ni wale ambao hawakutii amri ya Mungu. Naweza kuwa nimeokoka lakini nafanya huo uchafu. Haujatii amri za Mungu, Mungu hatakutambua. Mungu hatanitambua. Hao ambao wako hapo ni consequences. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hao ni watu ambao hawatii sauti ya Mungu, hawatii amri za Mungu, hawatii Yesu Kristo, hawatii neno la Mungu. Hawakutii sauti, yani sauti imetoka mbinguni ikaniambia mimi nisiibe na bado naendelea kuiba. Sauti imetoka mbinguni ikaniambia mimi nisizini na bado naendelea kuzini. Sauti imetoka mbinguni, ni sauti very precious ya Mungu. Yafaa niinue kiasi gani? Yafaa iwe katika moyo wangu, yafaa iwe katika buki yangu, yafaa iwe katika nyumba yangu, ili nikiamka tu nikitembea naziona. Yafaa iwe kwa simu yangu kama screen saver. Ni kitu ambacho yafaa tu iwe tu ndani ya moyo wako. Ya Mungu amesema tusiweke tattoo. Ingekuwa inawezekana ningeziweka hapa, tano hapa, tano hapa. Lakini amesema tusiweke. Ya ni neno lake. Lakini zaidi ya yote inafaa zikiwa zimeandikwa katika moyo, pia yafaa ziwe, yani kila siku nazikumbuka. Mungu alikuwa anawaambia waandike katika milango yao, watengeze katika shingo yao, kwa sababu ni precious, ni sauti ya Mungu. So hiyo ndio consequences wale ambao hawaiki. Acha tuangalie reward. Acha tuangalie Psalms. Psalms tunaweza kusoma na 19. Psalms 19. Waweza kusoma verse 7 kwanza.
Zaburi 19 mstari wa 7. Sheria ya Bwana ni kamilifu, zikiuisha nafsi. Shuhuda za Bwana ni za kuaminika, zikimpa mjinga hekima.
Mstari wa 8.
Maagizo ya Bwana ni kamili, nayo hufurahisha moyo. Amri za Bwana huangaza, zatia nuru machoni.
Daudi akisukumwa na Roho alikuwa anaeleza amri za Bwana. Anasema amri za Bwana zinahuisha, zinapatia life, zinapatia life. Akishuka chini anasema amri za Bwana ni pure, ni safi, zinafungua macho. Akiendelea sasa, kile kitu ambacho ilikuwa nataka tuelewe hapa ni kwamba alikuwa anaongea kuhusiana na amri za Mungu. Alikuwa anaongea kuhusiana na amri za Mungu. Before afike hino point ambayo tunataka tuiangalie, unaweza soma mstari wa 10 tafadhali.
Mstari wa 10, Zaburi 19 mstari wa 10.
Naam.
Ni za dhamana kuliko dhahabu,
Ni za dhamana kuliko dhahabu, dhamana kuliko dhahabu. Anaona amri za Mungu ni za dhamana. Yaani ukimwekea dhahabu safi, anasema hii dhahabu safi haina dhamana zaidi ya amri za Mungu.
kuliko dhahabu iliyo safi sana,
Kuliko dhahabu iliyo safi sana,
mtamu kuliko asali,
ni tamu kuliko asali,
kuliko asali kutoka kwenye siga.
kuliko asali kutoka katika siga. Mbona anasema ni ya thamani zaidi ya dhahabu? Ni kwa sababu ameonja katika ufunuo wa amri za Mungu ni nini. Amri ya Mungu ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni ya thamani. Amri ya Mungu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wa thamani zaidi ya chochote kile. Daudi alipata ufunuo huo. Daudi anapata ufunuo kwamba amri ya Mungu ni neno la Mungu. Angapo ni nini anaweza kufananisha na neno la Mungu katika maisha yake? So haya maonyo ya Mungu kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, waheshimu wazazi, hayo inafaa niyachukulie, kuyachukulia thamani sana katika moyo wako zaidi ya chochote kile katika maisha haya. Daudi anasema ni ya thamani zaidi ya dhahabu, zaidi. Tumefika?
Mstari wa 10.
Ya, unaweza soma mstari wa 11.
11, Zaburi 19 mstari wa 11. Kwa hizo mtumishi wako anaonywa.
Kwa hizo mtumishi wako anaonywa.
Kwa hiyo mtumishi wako anaonywa, katika kuzishika kuna thawabu kubwa
Kwa amri inatuonya, alafu kuna thawabu.
kubwa.
Rejelea sentensi ya mwisho
Katika kuzishika kuna thawabu kubwa.
Katika kuzishika Mungu anasema kuna thawabu kubwa. Hii thawabu kubwa ni thawabu gani? Katika kuzishika Mungu anasema thawabu yake ni kubwa. So hii thawabu kubwa ya kushika amri za Mungu ni gani? Acha tuangalie kitabu cha Mathayo kwanza. Katika kuzishika kuna thawabu kubwa. Acha tuangalie kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 19. Hii ndio thawabu Mungu anaziongelea.
Mathayo Mtakatifu 5 mstari wa 19. Maandiko matakatifu yanaelezea hivi: kwa hiyo yeyote atakayevunja mojawapo ya amri ndogo kuliko zote ya amri hizi, naye akawafundisha wengine kufanya hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote azitendaye na kuzifundisha hizi
Yoyote azitendaye na kuzifundisha,
amri ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni.
yoyote atakayezishika,
Yeyote atakayezitenda na kuzifundisha hizi amri
yoyote atakayezitenda na kuzifundisha hizo amri
ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni.
ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Ya kimombo inasema, but whosoever shall do and teach them, the same shall be great, shall be great in the kingdom of God. The same shall be great. Tumeona great reward katika Psalms 19:11. Great reward ni kushika amri. Mtu ambaye anashika amri atakuwa na great reward. Great reward tunaangalia katika Matthew 5 verse 19. Yesu anaongea kuhusiana yule ambaye atakuwa amezishika na atakuwa anazifundisha. Yule ambaye atakuwa anazitenda na anazifundisha shall be called great in the kingdom of God. Ataitwa mkuu. So thawabu kuu ni kuitwa mkuu katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio thawabu kuu. Yule ambaye anazifanya, anazishika na anazifundisha. So isiwe nusu, isiwe mimi nazifundisha lakini sizishiki. Isiwe mimi nazishika lakini sizifundishi. Inafaa iwe mimi nimezishika na nazifundisha. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema utapata great reward. Sawa sawa. So great reward nyingine iko katika Ufunuo. Ufunuo, waweza soma King James ya Kimombo, nitasoma hii yangu. Waweza kuandika tu lakini nitatafsiri kwa Biblia ya Kimombo, Revelation 22 verse 14. Nasema, blessed are they that do his commandments, that they may have the right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Blessed are they that do his commandments. Wamebarikiwa ama heri mtu yule, amebarikiwa mtu yule ambaye anazishika, anazitenda amri zake. That he may have, ili aweze kuwa na haki ya kula katika mti wa uzima na kuingia katika geti ama lango la huo mji. So Mungu anasema wale ambao wanashika amri zake, Yesu anasema wale ambao wanashika amri zake watapewa haki ya kula katika mti wa uzima. So wale ambao wanashika amri, reward wamepewa ni watakula mti wa uzima. Inafaa uelewe hii kula mti wa uzima ina faida gani? Mimi na wewe tumepewa ufunuo wa amri, tunatembea kwa amri. Yesu anasema utaitwa mwalimu mkuu, utaitwa mkuu mbinguni, utaitwa mkuu mbinguni. Alafu anasema utapewa nafasi ya kuendea mti wa uzima ukachune na ukaule. Mti wa uzima, faida ya kula mti wa uzima, faida yake ni gani? Ukirudi Mwanzo mstari wa Mwanzo 3 mstari wa 22, naweza soma Kiswahili sasa. Mwanzo 3 mstari wa 22, faida ya kula mti wa uzima ni utaishi milele. So wale watu ambao wanashika amri, wanaenenda katika hofu ya Mungu katika amri, wamepewa zawadi kubwa kwamba wao watakuwa wakuu mbinguni, alafu wamepewa nafasi, wamepewa haki ya kula kwa mti wa uzima. So faida ya kula kwa mti wa uzima ni kwamba wataishi milele. Mwanzo 3 mstari wa 22.
Mwanzo 3 mstari wa 22. Kisha Bwana Mungu akasema, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu, na kwa kujua mema na mabaya, sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake na kuchuma pia kutoka katika mti wa uzima akala, naye akaishi milele.
Rejelea tena.
Mwanzo 3 mstari wa 22.
Naam.
Kisha Bwana Mungu akasema, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake
Asiruhusiwe kunyosha mkono wake baada ya kuvunja amri. Anaambiwa asiruhusiwe kunyosha mkono wake wapi?
na kuchuma pia kutoka katika mti wa uzima.
Na kuchuma kutoka kwa mti wa uzima. Kwa nini alipovunja amri Adam aliambiwa asile, alinyimwa right, alinyimwa thawabu ya kuu ya milele. Anaambiwa asile mti wa uzima. Kwa nini asile? Endelea.
Katika mti wa uzima akala, naye akaishi milele.
Naye akaishi milele. So alikuwa akiendelea kula mti wa uzima, alikuwa anaishi milele. So Mungu anasema sasa amevunja amri, amenyimwa hiyo right. Amenyimwa right. Na mtu yote ambaye anavunja amri ya Mungu atafanywa vile vile kama Adamu. Mungu, God is not a respect of a person, haheshimu mwanadamu. Mimi nikivunja amri, ukivunja amri, Mungu atafanya vile vile, atakunyima hiyo right ya kula mti wa uzima.
Na hiyo ni mauti ya pili. Kula mti wa uzima ni kuishi milele. Angalia Revelation, mti wa uzima uko katika garden ya Mungu. Mti wa uzima uko ndani ya garden ya Mungu. Na kama hautaweza kuingia kula, ina maana hautakuwa katika kitabu cha uzima. Maanake wale tu ambao watakula katika mti huo ni wale tu ambao majina yao yako katika kitabu cha mwana kondoo. Ni wale ambao wametembea kwa amri wakazishika. Unaweza soma Ufunuo 2 mstari wake ni wa 7 tafadhali.
Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 7. Yeye aliye na sikio asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Yeye atakayeshinda nitampa haki ya kula matunda ya mti wa uzima ambao uko katika paradiso ya Mungu.
Yeye atakayeshinda nitampa. Yesu anasema yeye atakayeshinda nitampa. Atampa?
Yeye atakayeshinda nitampa haki,
Atampa haki. Vile vile kitu katika Ufunuo 22 mstari wa 14. Atampa haki. Endelea.
atampa haki ya kula matunda ya mti wa uzima,
Ya kula matunda ya mti wa uzima
matunda ambao uko katika paradiso ya Mungu.
uko katika paradiso. So huu mti uko katika paradiso ya Mungu. Wale ambao wameshika amri wanaambao watapewa haki ya kuendea na kula. Yesu anasema wale ambao watakula ni wale tu ambao watashinda. Watashinda nini? Wale wote ambao watashinda ni wale watu ambao wametembea katika ukamilifu wa amri za Mungu. So hilo kushinda, whosoever shall overcome, yule ambaye ata overcome, ata overcome. Nisifikirie katika mawazo. Andiko linajibiana na andiko lengine. Katika Ufunuo 21 mstari wa 14 tuambiwa wale ambao walitenda amri za Bwana ndio walipewa haki ya kula mti wa uzima. Kula mti wa uzima ni kuwa na uzima wa milele. Katika Ufunuo 2 mstari wa 7 Yesu anasema wale watakaoshinda wameshinda nini? Wametembea katika amri za Mungu katika ukamilifu. Anasema atawapatia haki ya kuendea mti wa uzima na kuchuma na kula na kuishi milele. So angalia amri na uangalie mti wa uzima. Niangalie nisiibe, nisizini, nisiue, nisiwe na miungu mengine, alafu niangalie price yake ni ule mti. Na kula matunda ule mti ni kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. So hapo hapo tu katika Ufunuo ukisoma 3, umesoma 2, unaweza soma tu 2 mstari wa 25.
Ufunuo 2 mstari wa 25. Lakini shikeni sana mlicho nacho.
Yesu anakuambia shika sana ulicho nacho. Kuna kitu ambacho Mungu anaandika katika mioyo ya mwanadamu, anaandika amri zake, anaandika neno lake. Iko katika Waibrania 8 mstari wa 10 kuendelea. Iko katika Waibrania 10 mstari wa 16 kuendelea. Anasema kuna agano lile alilofanya zamani, anafanya lingine jipya la kuandika amri zake katika mioyo yetu. Yesu anakuambia kile ambacho umekishikilia, kuna kitu Mungu ameweka ndani ya roho ya mtakatifu, ameandika hicho. Mungu anakuambia shikilia. Endelea na ni amri
Ufunuo 2:25. Lakini shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja.
26.
Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu.
Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu. Ni mapenzi gani? Yohana 14 mstari wa 15. Kama mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema kama munanipenda mtazishika amri zangu. Hayo ndio mapenzi, hayo ndio mapenzi. Yesu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Yohana 15 mstari wa 14 anasema rafiki zangu ni wale ambao wanashika amri zangu. Yohana 14 mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Jana sasa anasema hapa 26, Ufunuo 2:26,
Ufunuo 2:26. Atakayeshinda
atakayeshinda
na kutenda mapenzi yangu
na kutenda mapenzi yangu
mpaka mwisho,
Anasema mpaka mwisho
nitampa mamlaka juu ya mataifa.
nitampa mamlaka juu ya mataifa. So kuna mamlaka, reward ya kuweka amri za Mungu ni mamlaka. Utapewa mamlaka juu ya mataifa. Je, nataka haya mamlaka juu ya mataifa? Hiyo ni reward. Wale ambao wanaweka amri watapewa mamlaka juu ya mataifa. 27.
Atawatawala kwa fimbo ya chuma, atawavunja-vunja vipande kama chombo cha udongo, kama vile mimi nilivyopokea mamlaka kutoka kwa Baba yangu.
Yeah, kuna mamlaka ya utawala. Kiangalia Revelation 3 pia waweza soma 12.
Revelation, Ufunuo wa Yohana 3:12. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Hapa tuwe makini. Yesu anasema yeye atakayeshinda. Tumeona kushinda ni nini? Ni kushinda kwa kuenenda katika amri zake. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Wale watakaoshinda wamepewa haki ya kula katika mti wa uzima. Wamepewa haki wale watakaoshinda. So ukiona wale watakaoshinda, wale watakaoshinda, wale watakaoshinda, usifikirie katika mawazo. Ufikirie wale ambao wanashinda kwa kutembea, kwa kuenenda katika amri za Yesu Kristo. So wale watakaoshinda, Yesu anasema atajenga.
Yeye atakayeshinda nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Yesu atamfanya kuwa nguzo. Biblia ya Kimombo inasema pila. Utakuwa kama pila. Pila ni ile zile za nyumba ikijengwa ya gorofa, huwa kuna hizi nguzo za chini. So Yesu anasema yule atakayeshika amri za Mungu mpaka mwisho, Yesu anasema yeye atafanywa pila, atafanywa pila ndani ya hekalu la Bwana. Si hekalu la duniani, hekalu la mbinguni. Fikiria wewe ufanywe pila. Pila inamaanisha wewe ndio mojawapo ya unashikilia ile hekalu la Bwana lisianguke. Pila, nguzo, wewe inazuia ile foundation. Sisi wanasema atakufanya foundation, atanifanya foundation yule ambaye anaweka amri zake. So ni thawabu ndogo hii, thawabu kubwa sana, hata hatustahili. Asemi nitachukua kerubi nimfanye pila. Anasema yule atakayeshinda kutoka duniani kwa kuenenda katika sauti ya Mungu na amri za Mungu kwa ukamilifu na utiifu, kwa uwezo wa Roho wa Mungu ambaye amekaa ndani kwa wale waliokoka, anasema atakuwa nguzo na hakuna hata mmoja atakayeshindwa. Samani, atakayeshinda alafu Yesu asifanye venye anasema. Hata wawe milioni, kutakuwa na manguzo milioni, Yesu atatimiza kile ambacho amesema. Nataka niwe pila mimi. Amri za Mungu hazishikaji. Wataka uwe pila wewe katika hekalu la Bwana. Amri ya Mungu, uhusiano wako personal na amri ya Mungu ziko vipi? Sure, inaonekana hivyo. Endelea.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kamwe. Nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
Anasema ataandika juu yake jina la Mungu wake
na jina la mji wa Mungu wangu,
na jina la mji wa Mungu wake,
yaani Yerusalemu mpya, ambao utashuka kutoka mbinguni
yaani Yerusalemu mpya, ambayo itashuka kutoka mbinguni kwa Mungu wangu.
kwa Mungu wangu. Nami pia nitaandika juu yake jina langu jipya.
Yesu anasema ataandika juu yake jina lake jipya. Hizi ndio thawabu. Weza soma verse 5, Revelation 3, Ufunuo 3 mstari wa 5. So hizi ndio thawabu ambao Mungu anakupatia na anaipatia baada ya wokovu. Endelea tafadhali.
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 5. Yeye ashindaye nitamvika vazi jeupe kama wao. Yeye ashindaye nitamvika vazi jeupe kama wao, nami sitafuta jina lake kutoka katika kitabu cha uzima, bali nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake.
Yeye ashindaye inamaanisha yeye atakayeshinda. Atakayeshinda kwa nini? Kwa kuweka amri za Mungu. Sauti ya Mungu ambayo imeingia ndani ya moyo wako. Amri ni sauti, sauti ambayo imeingia ndani ya moyo. Sauti ya Mungu imeingia ndani ya moyo wako. Hiyo sauti Mungu anataka uitii, na utakapoitii mimi na wewe mpaka mwisho, Yesu anasema atalikiri. Atalikiri jina lako halitafutwa, atalikiri. Hakuna kitu cha kupendeza kama Yesu anakiri jina lako, jina langu mbele ya makerubi, mbele ya serafi, mbele ya wazee 24, mbele ya babake Ama Mungu wa Yesu Kristo. Hakuna kitu cha kupendeza kama hicho. Hakuna kitu cha kupendeza. Ni sawa na rais akutambue mbele ya umati mkubwa, aseme niko na rafiki yangu ambaye anaitwa Sam pale. Anaweza simama kidogo, alafu usimame. Wewe unaje katika moyo wako? Iko heshima, wengine watafanya nini? Watakuwa wanakupatia. So hakuna kitu kikubwa kama hiyo. Malaika wako hapo, ulimwengu mzima uko hapo, alafu Yesu amesimama anakiri jina lako. Anakiri jina lako mbele ya hawa wote. Hii ni kitu ambacho yafaa nione, niitake, nifanyie kazi. Niwe katika utiifu katika hizi amri ambazo Mungu amempatia mwanadamu. Kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha masafi, kuenenda katika amri za Mungu. Yeah, usiwe short sighted. Baada ya wokovu kuna makubwa sana. Wokovu ni hatua ya kwanza. Nisitosheke napo. Kuna mtu anaingia hatua ya kwanza anatosheka, shetani anamfanya atosheke. Awe na kanisa kubwa, jengo kubwa, washirika wakubwa, alafu anatoshekea hapo. Kweli atapata thawabu, lakini akifika kule atajuta. Sema kumbe haya yote niliyakosa, ningeenenda hivi ningeyapata haya yote. So wewe Mungu anakuerevusha mapema. Siri iko kwa amri, yeye atakayeshinda. Siri iko kwa kuzishika na kuzitenda. Siri iko hapo. Waweza mshinda mwalimu wako na naamini umshinde kabisa huko mbinguni. Hapa anaweza kuwa anakufundisha, lakini huko mbinguni wewe uko mbali kabisa. Uwe mbali kabisa. Inawezekana, si itawezekana. So nisiende na kipimo cha mwalimu. Mwalimu amefikia paka hapa, mimi acha nisome. Nenda na kile kipimo ambacho Mungu anakuongoza. Na siri iko katika kushika amri na kuzifundisha. So zishike zaidi ya mwalimu wako, zifundishe zaidi ya mwalimu wako, na utapata thawabu zaidi ya walimu wako. Hiyo ndio siri. Hakutakuwa na mdogo, hakutakuwa na mkubwa huko. Umetembea vipi kwa amri Sam, Ann, Morris, wengine? Mimi nikiwa mmoja wao, nimetembea, nilizifundisha vipi? Basi hiyo ndio great reward. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hakuna cha eti huyu alikuwa mwalimu wangu duniani. Mwalimu anaweza kuwa huko chini, huko juu kabisa. Lakini kipimo itakuwa nini? Amri. Amri. So tafadhali jisukume, yaani Roho wa Mungu na neno lake, wacha kupress na ujisukume kabisa, jistretch kabisa. Hatuko mbali kumaliza, bado vitabu viwili. Kwa neema ya Mungu unaweza angalia hapo hapo Ufunuo 3, samahani, Ufunuo 2:17.
Ufunuo 2:17. Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho anayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa yeye jiwe jeupe ambalo juu yake limeandikwa jina jipya asilolijua mtu isipokuwa yule anayelipokea.
Ya mara kwanza Mungu aliyasema sauti, alafu akaandika kwa jiwe. Yesu anasema sasa yule atakayeshinda pia ataandika kitu kwa jiwe alafu atampatia. Hatujui ni nini. Hatujui ni nini. So asiseme tu jiwe nikafikira ni jiwe la kawaida. Huenda ni jiwe, nasema huenda. Huenda ni jiwe ambalo na naamini si jiwe tu la kawaida. Ni jiwe la thamani sana kiasi ya kwamba ukiona mwenzako anapewa, licha kuwa umeingia, ukiona mwenzako anapewa, utakuwa na wivu wa kiungu. Ile jiwe ningefanya hivi ningepata. Anasema jiwe, lakini nisifikirie ni jiwe la kawaida venye naweza kufikiria kama tofali ama mawe tu yameandikwa. Ili ni jiwe la thamani sana. So hapo anasema pia mana iliyofichwa. Mana iliyofichwa. Waisraeli walipewa mana miaka 40, lakini kuna mana nyingine hapo Yesu anaiongelea. Wale watakaoshinda walipewa mana na wakushinda. Mungu anasema wewe utakayeshinda kuna mana amekuwekea. Na kuna mtu atapata hizi zote. Kuna mtu atapata jiwe, kuna mtu atapata mana, kuna mtu jina atafanywa nguzo. Sasa itakuwa tu ni kuona watu wanainuliwa, watu wanainuliwa. Wewe utakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi? Sababu Mungu ashakwambia in advance. Fanyia kazi wokovu Mungu amekupatia kupitia Roho wake. Fanyia kazi. Angalia sauti ya Mungu ni precious. Andika hizi amri, nunua chart, iweke katika nyumba yako hizi za amri 10. Kwa Ann iko, kwangu iko, kwa Petro iko. Naamini kwa Morris pia iko, kama hakuna. Kama hakuna naamini hii wiki ama nyingine itakuwa uwezo wa Mungu. Yaziweke pale. Ya Sam pia ununue.
Ama iko tayari? Sawa, ni muhimu zile, ni muhimu. Zishaandikwa hapa, sawa. Nazihitaji kwa sababu nahitaji pia Biblia. Biblia pia iko hapa, kuna vifungu viko hapa, lakini bado nahitaji niweze kurevise, niweze kuona nikitoka, kila siku nikiamka naziona. Hii ndio kila kitu. Hii ndio kila kitu ya maisha yako hapa na huko. Bwana Yesu asifiwe. So tutasoma andiko la mwisho, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 4 mstari wa 8. Timotheo wa pili 4 mstari wa 8.
Timotheo wa pili
4 mstari wa 8.
4 mstari wa 8. Timotheo wa pili 4 mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanaelezea hivi: Sasa nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mwamuzi wa haki atanitunukia siku ile, wala si mimi tu, bali pia wote ambao wamemngoja kwa shauku kuja kwake.
Yeah. Timotheo wa pili ya kimombo inasema hivi. Hiyo imesema taji. Kimombo inasema henceforth there is laid up for me a crown of righteousness. Crown niyo taji, crown. Taji la haki, crown of righteousness. Crown, huwa maskari nasikia askari uko na crown. Amevaa crown, we heshimu crown. So kuna crown ya haki. Crown ya haki, haki inatokana na umetenda mema. Haki inatokana na legal deeds za Mungu. Legal deeds, yani matendo mema ya Mungu. Mwanadamu akiokoka huwa anapewa the righteousness of God. Matendo ya Mungu masafi ya haki, mwanadamu huwa anawekewa ndani yake. So anapokaa duniani anafaa atembee katika hiyo haki ya Mungu. Hiyo haki ya Mungu, hiyo ndio inaandikwa katika vitabu vya matendo. Ndio maana wenye haki wataingia mbinguni kwa matendo yao yale Mungu aliweka ndani yao. Mwanadamu akiokolewa, Mungu anachukua matendo yake, righteousness of God. Righteousness ni matendo, anaweka ndani ya mwanadamu, anakuwa mwenye haki. So anaambiwa atembee katika hayo matendo ya Mungu mpaka mwisho, na akitembea kwa hayo matendo mbinguni, katika vitabu vya matendo anaandikiwa kama yeye. Sam ameshiriki neno, Sam amehubiri, Sam alisaidia, ni matendo ya Bwana yamekuandaa. Sasa yanaandikwa kama yako, ili ukifa, ukifufuliwa katika ufufuo wa kwanza, matendo yako yakisomwa, yanasomwa yako mazuri sana, watu wote wanashangaa, kumbe ni matendo ya Kristo yaliyokuwa ndani yako, the righteousness of God iliyokuwa ndani yako. Alafu utapewa crown, mimi na wewe mtu yote atapewa crown, crown ya righteousness. Inamaanisha hii taji unapewa, kila mmoja akikuona ni kwamba wewe ulitembea katika matendo ya Bwana mpaka mwisho. So watu wakikuona wanaona hiyo crown, wanajua huyu alitembea kwa matendo ya Mungu mpaka mwisho. Na which ni rahisi sana kwa sababu Mungu ndo anaweka ndani yako na Mungu ndo anakupatia roho wa Mungu, alafu roho wa Mungu ndani yako wewe unakuwa kama puppet. Unajua puppet, puppet huwa hana sauti, hana wili, yeye yuko hivi. Ukimpeleka huko anaenda, ukienda huko. So Mungu amechukua roho wake ndani yetu ili sisi tuwe kama puppets. Kushika nini? Amri zake. Usizini, wewe ni puppet. Bila roho wa Mungu utazini. So Mungu akiandika amri ndani, akiweka roho ndani, unakuwa puppet. Roho anakuongoza kwa usizini. So unajipata uzini kwa sababu roho anakuongoza katika kutokuzini na dhambi zingine zote. Natumai crown of righteousness ni venye unatenda. So ili mwingine asichanganyikiwe, acha tumalizie katika Ezekieli, ili mwingine asichanganyikiwe, sione haya yote atayapata kwa nguvu zake. Ama mtu anaweza fikiria kuna kitu pengine hatujaelewa kwa amri za Mungu, lakini tunaelewa kwamba mwanadamu hawezi kutenda. Ndio maana tunasoma hili andiko, ni Mungu anatenda, ni Roho wa Mungu ndio atakufanya ushike hizo amri. 30, Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27 ni sawa.
Ezekieli 36 mstari wa 26 hadi 27.
Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu.
Mungu anasema nitawapa moyo mpya. Inamaanisha ule moyo tukizaliwa nao ni mbaya, hauwezi kuenenda katika amri za Mungu. So nikiwa na moyo ambao sijapewa na Mungu, moyo mpya, siwezi kushika amri za Mungu. Nikiwa na moyo wa Adamu siwezi kushika amri za Mungu. Usizini, Mungu nitazini. Hata kabla Mungu aniambie nisizini, nishazini tayari. Ni kwa sababu niko na moyo wa zamani, moyo wa Adam. Ndio maana Mungu anasema nitaondoa huo moyo mbaya, nitawapa moyo mpya, moyo mpya. Next.
Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu.
Moyo mpya, roho mpya ndani yenu.
Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe
Nitaondoa moyo wa jiwe
na kuwapa moyo wa nyama.
na kuwapa moyo wa nyama. So inaanza na Mungu kutoa kitu kwa moyo wa Lydia, kutoa moyo wa jiwe kwa Lydia, kutoa moyo wa jiwe kwa wengine na kutoa moyo wa jiwe kwa mwenye dhambi. Alafu Mungu anasema nitampa, nitampa. Ina maana kuna kitu ambacho Mungu anakupatia, moyo mpya. Mungu anakupatia moyo mpya. Mungu anakupatia roho mpya. Kwa nini anakupatia moyo mpya? Huu moyo si wako, ni moyo wake, ni moyo wa Kristo Yesu. Ambao moyo wa Yesu ndio uko na amri za Mungu ndani yake. Moyo wa Yesu mpya unaweza kutia amri za Mungu, na ukiwekwa ndani yako utajipata tu unatii. Ya utajipata tu mtiifu kwa mume wako, kwa mke wako, kwa familia yako, utajipata tu. Hauibi, hauzini, hauna miungu mengine, ni kwa sababu kuna moyo umetolewa na mwingine umewekwa. Kuna spiritual surgery Mungu ameifanya. Next.
27. Ezekieli 36:27. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu.
Mungu anasema hapa tuwe makini. Hii roho ni ya nani? Yes, hii roho ni ya nani? Mungu. Mungu anasema nami
Nitaweka roho yangu ndani yenu.
roho. Wapendwa, roho ya Mungu imewekwa ndani yako. Roho ya Mungu, yani wewe uko na roho ya Mungu. Watu waliokoka wako na roho ya Mungu ndani yao. Then roho ya Mungu inaweza kushindwa kutembea katika neno lake ambalo alisema usizini? Haiwezi kushindwa. So inakuwa ni roho ya Mungu ndani yako ndio inatii amri za Mungu. Ni Mungu ameingia ndani yako kwa sababu Mungu ni roho. Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Mungu sasa anaingia ndani yako, alafu anashika amri akiwa ndani yako. Malizia.
Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu.
Na kuwafanya nyinyi mufate, na kuwafanya, si nitajifanya. Mungu anatufanya. Usisahau Mungu anatufanya. Baada ya kuondoa moyo wa jiwe, baada ya kuchukua roho yake na kuingia ndani yetu, Mungu anakufanya. Sio na miungu mengine, usiibe, usizini, usitaje jina la Mungu bure. Nani anafanya hii kazi? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So inakuwa ni Mungu anatenda amri zake ndani yako. Umeelewa Sam? Eh? Mungu anaingia ndani yako, alafu yeye anaweka amri zake ndani yako. Mungu alishindwa kuweka amri yake? Hawezi. Hawezi. Salama, salama, salama. So kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa, so usione ugumu kwa kuweka amri za Mungu. Mtu asikushawishi ni ngumu. Uelewa, lakini kwa sababu ni Mungu ndo anaweka hizo amri kupitia mwili wako Sam. Kupitia mwili wako, na hii ndio neema. So you have consciously nijue amri zote hizo ambazo Mungu amepeana, hizo 10 na hizo zingine, tembea kwa utakatifu, tembea katika haki, hizo zote uwe na ujasiri kwamba ni Mungu ataziweka, na wewe urenew your mind kwamba hizi amri kwa uwezo wa Mungu naweza kutembea katika hizo zote, kwa sababu sio unatembea, ni Mungu anatembea. Uweke faith kwa Mungu, alafu uweke faith katika Yesu Kristo, uweke faith katika neno lake na utembee katika utakatifu. Imeisha. Imeisha 27.
Hapana. Na kuwafanya nyinyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
Ya kuwafanya mshike amri zake, kuzitenda na kuzishika. Ni Mungu ndo anashika amri yake ndani yako. So mtu akizini, yani ni yeye mwenyewe. Mtu akiiba, aliokoka, akipungukiwa aibe kama Anania na Safira, ni wao tu wenyewe. Hiyo inaitwa willful sin. Willful sin, yani wewe umependa kufanya.
Sababu ulikuwa na nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neno lako Bwana. Umetuonesha thawabu kuu na ukatupatia mzigo wa kukaa katika amri zako Bwana. Mungu, asante kwa ushirika wa Africa Repent. Asante Mungu kwa sababu ushirika huu umeujenga wewe, ni project yako Bwana, ni misingi ambao umeijenga ya toba, misingi ya utakatifu, misingi ya haki, misingi ya kutembea katika njia zinazokupendeza, misingi ya discipline katika neno lako Bwana, misingi ya discipline katika amri zako Bwana. Mungu, kweli umetuweka chini ya amri zako takatifu na tuko chini ya amri zako takatifu Bwana. Asante kwa sababu uko ndani yetu na unaangalia kuziweka Bwana. Mungu tuimarishe, Mungu tusaidie tusimame ili tuwe wakuu mbinguni kwa kuzifundisha amri zako na kwa kuzishika Bwana. Saidia ushirika huu Bwana, usiondoke katika misingi hii ambayo umeiweka thabiti angapo ulimwengu mzima Bwana. Kweli kuna wengi wamesaliti amri zako, wengine kwa kujua, wengine kwa kutokujua, kwa sababu Mungu anataka waongozwe na kitu ambacho inaitwa free will. Mungu takasa ushirika huu, Mungu takasa kila uovu kupitia neno lako Bwana. Mungu osha progressively kila uasi Bwana ambao tumeutenda katika kinyume na amri zako Mtakatifu wa Israeli. Tusaidie tuweze kugeuka, tuweze kuondoka katika makosa hayo Bwana. Wacha neno lako li renew our minds, our hearts and our spirit again and again Mungu, na uzidi kutusaidia. Wale ambao wako nje Bwana watakaopata mafundisho haya kwa YouTube na sehemu zingine katika channel ya Africa Repent, channel yako Bwana na si yetu. Wacha Bwana wakapate kufunguliwa. Wacha Bwana wakapate kuwa revived na amri zako Bwana. Wale ambao wameokoka na wakabackslide, yani wakawacha pendo lao la kwanza kama kanisa lile la kwanza la Efeso. Mungu tunaomba kupitia ujumbe huu ambao pia kupitia ujumbe zingine hapo katika channel hiyo Bwana, wacha Bwana wakaregeshwe, wacha sheria hii, wacha amri hii zika breathe life katika nafsi zao Bwana. Wale ambao hawajaokolewa Bwana, wacha ika breathe life Bwana, mioyo yao, nafsi zao ikapate kuwa revived katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante kwa kuwa umenena, asante kwa kuwa umetenda. Sisi sote tu Bwana ni vyombo vyako vidhaifu. Naomba ututie nguvu na utusaidie katika safari hii. Hata tunapoingia katika mafundisho mengine kwa mtumishi ambaye Mungu amemtayarisha Morris, naomba neema yako iwe juu yake ili tupate kusikia. Fungua macho yetu, masikio yetu Bwana, na ni kwa jina safi la Kristo Yesu tumeomba na tukiamini. Amen. Asante. Karibu.